Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika hoja hii muhimu iliyoko mezani, na nianze kwa kuunga mkono hoja ya Waziri Mkuu kwenye bajeti ya Waziri Mkuu. Na kwanza nimshukuru pia kwa uwasilishaji mpana ambao umegusa sekta mbalimbali, lakini pia ninamshukuru sana Rais kwa kazi kubwa anayoifanya kwa kutuletea miradi mingi sana, siwezi kueleza moja moja. Nilikuwa namwambia mtu mmoja wakati fulani, nilikuwa nampongeza rais, akasema unampongeza rais kwa nini? Mbona anafanya kazi yake? Nikasema wewe hujui kinachoendelea, wacha sisi tumpongeze kwa sababu tunajua aliyotufanyia kwenye majimbo. Kwa hiyo aendelee kupokea hizi pongezi, tunampongeza kwa sababu tunamtia shime ili aendelee kupata moyo wa kuendelea kufanya kazi. Kikubwa ni hiyo fairness yake ya kuhakikisha kwamba kila jimbo linapata mgao sawia. Zamani haikuwa hivyo, unakuta mtu mwenye nguvu ndio anakata anapata share kubwa zaidi. Kwa hiyo ndio maana tunampongeza. Baada ya kusema hayo, kwanza nianze pia kuishukuru Wizara ya Kilimo kwa kutuletea mahindi. Hata jimbo langu lilikuwa limeathirika, lakini baadhi ya maeneo tumeshapokea mahindi. Lakini rai yangu ni kwamba watendaji wetu wa serikali waendelee kuwa waaminifu, kwa sababu inaonekana sehemu nyingine watu wanaandikisha majina ya watu ambao hawana uhitaji, wakati wao ndio wanachukua hayo mazao kwenda kujinufaisha. Kwa hiyo niombe vyombo vinavyohusika, wakuu wa wilaya na maafisa tarafa kwenye maeneo yote, sio tu jimbo langu na sehemu nyingine zote, hili jambo walifuatilie kwa karibu. Nia ya serikali ni kuhakikisha kwamba Watanzania wenye njaa wanapata chakula, sio watu kwenda kujitajirisha. Na hii tuwaonye pia hao wanaofanya hivyo, kwa sababu watafungwa. Serikali haipo hapa kwa ajili ya kucheza cheza. Sasa kwenye kilimo ningependa kuchangia zaidi. Sasa hivi hali ya hewa imeendelea kubadilika sana kwa sababu ya haya mabadiliko ya tabia nchi. Na hapa Tanzania tumezoea sana kulima haya mazao, hasa mahindi kama ndio zao letu kuu. Sasa tuone sasa wenzetu wa kilimo waanze kufanya utafiti hasa kwenye zao la muhogo kama ndiyo kiwe chakula ambacho kinatoa zaidi tunavyozungumzia nafaka. Miaka ya nyuma huko hata kule kwetu Iringa tulikuwa tunalima sana mtama, lakini miaka hivi karibuni huu mtama umepotea. Kwa hiyo wenzetu wa kilimo sasa watusaidie kuanza kutoa elimu, lakini pia kufanya utafiti zaidi kama tunaweza tukapata mtama ambao ni mwepesi zaidi wa miezi miwili, lakini pia utawanyike katika maeneo mbalimbali ya nchi, kwa sababu tunakokwenda hali itakuwa mbaya zaidi. Lakini pia hapo hapo kwenye kilimo, kwenye vyuo vyetu vya VETA kuwe kuna mitaala mahususi ambayo inaelezea namna gani kuwafundisha vijana kulima, kwa sababu ukiangalia kadri tunavyoendelea ardhi inazidi kupungua. Kwa hiyo uhitaji wa kulima kwa tija unakuwa mkubwa zaidi. Mtu atumie eneo dogo lakini azalishe kwa tija zaidi. Sasa hii itawezekana tu kama tutajikita katika kutoa masomo yanayohusu kilimo, lakini na zile shule zetu za kilimo za zamani ziweze kurudi ili tuanze kuandaa vijana kutoka huko. Hiyo itasaidia sana. Lakini kwenye swala la mbolea ya ruzuku pia tunaishukuru sana serikali kwa kutoa mbolea za ruzuku, lakini tuwaombe wenzetu wa Wizara ya Kilimo waanze maandalizi mapema. Mwaka huu sehemu nyingi za Tanzania, hata katika jimbo langu la Kalenga, wananchi wamechelewa sana kupata mbolea. Pamoja na kuwa mvua zimekuwa pungufu, lakini pia mbolea zenyewe zilichelewa sana. Kwa hiyo tuwaombe wenzetu wa kilimo maandalizi yaanze mapema ili mbolea zipatikane mapema. Pale ambapo mvua zipo, basi Watanzania waweze kunufaika na hii ruzuku ambayo Mheshimiwa Rais amewapa Watanzania. Lakini nilipenda kuzungumzia eneo lingine la kukuza uchumi, hasa upande wa bandari, kwamba bandari tunajua ni lango kuu la uchumi. Tunaipongeza serikali katika mipango yake ya kutaka kuanza kujenga bandari ya Bagamoyo. Kwa hiyo Tanzania inaweza ikawa hub ya uchumi wa unaotokana na bandari katika eneo la maziwa makuu.
pamoja na Afrika hii, Afrika Mashariki kwa ujumla wake, pengine hata na SADC. Kwa hiyo jambo hili liende haraka, lakini ombi langu kwa serikali kwamba tulishaanza na tulishasikia kwamba kulikuwa kuna mpango wa kutengeneza mfumo wa kusomana kati ya TRA pamoja na shughuli zinazofanya bandarini. Miaka miwili iliyopita tuliambiwa kwamba wanaanza majaribio. Miaka miwili imepita, hakuna kinachoendelea. Hii inaonyesha kwamba nia ya bandari na nia ya TRA sioni kama iko vizuri. Kama wote wangekuwa na nia moja, hii ingekuwa imeshakwisha, na tunaweza kama serikali tukapata fedha nyingi sana mambo yetu yanayopita kwenye mfumo. Kwa hiyo tuombe wenzetu TRA, bandari, muharakishe hili jambo la mifumo kusomana ili nchi iweze kunufaika na kazi kubwa zinamuonyeshe nia. Vinginevyo mnatutia mashaka kwamba hizi fedha zinazovuja wenzetu mnanufaika nazo. Kwa hiyo hilo naomba muweze kuliangalia kwa ukaribu zaidi. Lakini jambo lingine ambalo nilipenda kuzungumza kwamba tunavyoelekea sasa bajeti yetu hii mpya, kwamba kweli shule zetu za zamani zimechakaa sana. Niombe serikali kwamba katika bajeti zake sasa tuanze kuziangalia shule zetu kongwe. Shule zetu hasa za msingi hizi, nishazungumza tena na nilirudia tena, shule hizi ambazo zimejengwa miaka ya 70, miaka ya 80 zimeshaanza kuchoka. Tunavyoweka nguvu katika kujenga shule mpya, basi tuhakikishe kwamba ukarabati wa shule za zamani pia tunaendelea kuziboresha. Hilo nalo ni jambo jema, serikali ione namna gani tunafanya. Lakini umaliziaji wa yale maboma katika maeneo ya mashule, katika maeneo ya hospitali, kwa maana ya zahanati na vituo vya afya, ambapo tayari wananchi walishaanza. Vipo vituo vya afya ambavyo vilijengwa siku nyingi, unakuta vina wodi moja ya kina mama, lakini hata sasa hivi wakina baba wanaumwa sana. Kwa hiyo tungependa pia serikali ione muhimu katika vile vituo vya afya vya zamani, kwangu Kalenga, lakini na nchi nzima, kuanza kujenga mawodi ya wanawake, kwa sababu uhitaji upo na tunavyokwenda huko tunakuta wananchi wanatuuliza. Lakini swala lingine ambalo ningependa kuzungumza kwa upimaji, swala la upimaji wa viwanja. Kwa mfano, serikali inajitahidi sana kutoa huduma kwa wananchi, lakini kwa sababu ya ujenzi ulioholela, mimi niko katika kijiji fulani, nimekaa hapa leo, ninaamua naona kuna shamba kilomita 10 na kwenda nafyeka, ninajenga hapo, kesho namleta binamu, kesho namleta na mjomba, baadaye unashangaa eneo lile lina watu 5, lina watu 10, nyumba 10. Tayari tunaanza kuisumbua serikali, hamtuletei maji, hamtuletei shule. Sasa inaonekana kwamba serikali haifanyi kazi, lakini kwa sababu tumeshindwa kudhibiti ni namna gani tunaweka matumizi bora ya ardhi hasa katika eneo la makazi. Kwa hiyo hilo serikali iwekee mkazo mkubwa ili tusiwe na hizi changamoto. Tunakwenda kukagua miradi ya kilimo, miradi ya maji, unaambiwa bwana mahali fulani sisi hatujaletewa maji. Ni kuna kitongoji fulani tumeanzisha. Kwa hiyo serikali kwenye hii mipango miji nione kwamba iende pengine kwa haraka zaidi, itaweza kuisaidia nchi ili mipango ikae vizuri zaidi. Lakini kwenye eneo lingine, eneo la umeme, serikali imefanya vizuri, tunashukuru. Katika jimbo langu la Kalenga nilibakiwa na vijiji vitatu, sasa hivi wanavimalizia, tunaishukuru serikali. Lakini vipo vitongoji vingi sana ambavyo ni vikubwa. Katika bajeti hii serikali sasa ione namna gani tutakwenda kupeleka kwa kasi umeme katika vitongoji ambavyo tayari maombi yapo kwenye TANESCO, kwenye REA. Na REA sasa kwa kuwa wanakwenda kumaliza vijiji, nguvu zaidi waelekeze kwenye vitongoji ili nako tuweze kukamilisha mambo hayo. Kwa hiyo naona muda wangu umeisha. Ninashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Asante sana, naunga mkono hoja.